Kuonya wewe mwanamke unayenisikiliza, achana na simu ya mume wako, ione kama kituo cha polisi, ili mwendelee kuishi, mlee watoto mpaka mwisho wa safari. Hiyo pekua pekua itakukosti.
Nasema kwa herufi kubwa na kwa msisitizo, kama wampenda mumeo au bwana wako au bwana wako, usicheze simu yake hata kwa dakika moja.
Kitendo cha wewe kuchukua simu ya mwenza wako ukaanza kuipekua ni kosa la jinai.
Mimi ni mmoja wa watu ambao sishiki simu ya mume wangu. Sio kwa sababu naogopa.
Kwa hiyo kama unataka kukutana uso kwa uso na mheshimiwa hakimu, wewe endelea kupekua hiyo simu.
Lakini usiondoke nyumbani kwako kwa sababu umekuta message.
Kila mmoja amwamini mwenzake, habari ya simu achana nayo.
Mpenzi wangu akiacha simu hajailoki naichukua na iloki mwenyewe. Matatizo nilionayo yananitosha sana.
Kama ndoa yako unataka ivunjike mapema, ni ushike simu ya mumeo. Simu ya mumewe tu ifanye iwe ni sumu kwako.
Na muda.